Idha mata linsan, pindi anapokufa mwanadamu, inqataa anhu amaluhu illa min thalathatin, hukatika kutoka kwake amali zake zote isipokuwa mambo matatu pekee. Illa min sadakatin jariyatin, isipokuwa sadaka yenye kuendelea. Sadaka yenye kuendelea ndiyo hiyo ambayo alikuwa anaitolea mfano. Wachimbie wazazi wako kisima, wajengee madrasa kwa jina lao, wajengee msikiti kwa jina lao, wanunulie misaafu kwa jina lao, ni thawabu itakuwa zinawafikia ndani ya kaburi. Au ilmi yuntafau bihi, au elimu ambayo itakuwa na manufaa kwa yule aliyezikwa mahala pale. Mashallah, amesoma dini, amewafundisha watu, wale wote waliofundishwa wale, kila wanachokifanya ambacho chanzo chake wamefundishwa na yule aliyekufa, thawabu zinamfikia yule mtu, na wale wakifundisha wengine, thawabu bado zamfikia yule mtu. Hii ni sadakatin jaria. Au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema ambaye atakwenda kumwombea mzazi wake. Shekh, sasa mtoto mwema ambaye wa kuwaombea wazazi wake sio lazima aite mashekhe. We mwenyewe baada ya swala umemaliza kuswali, kaa. Baada ya kumaliza swala yako, lete istighfari zako, lete dua zako. Baada dhalika, enua mikono, waombee dua wazazi wako wawili. Hii inakuwa ni bora zaidi kuliko yule ambaye utamuita umwalike aje ale mpunga, kisha baada ya kula mpunga unaambia usisahau shekhe, siwajua wazazi wangu wametangulia mbele za haki. Naam, basi inshallah dua inshallah. Kidume kinajikunja pale, kinapigwa 5,000 zake, safari. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akhrajahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1631. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili kwenye hadithi hii. Anna min birri lwalidaini ba'da mautihima, hakika miongoni mwa wema wa kuwafanyia wazazi wawili baada ya kufa kwao, adduaa lahuma, ni kuwaombea dua wazazi wako wawili. Nenda kwenye Sharhu Riyadhi Salihin Libn Uthaymin, kitabu nambari 3 ukurasa 219. Wa an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, anna rajulan, hakika ya mtu mmoja, qala linnabiyi sallallahu alayhi wasallam, alisema kumwambia Mtume rehma na amani zimshukie yeye, inna ummi, hakika ya mama yangu, iftulitat, amekufa ghafla. Iftulitat nafsuha, amekufa ghafla. Wajua kuna watu ambao wanaumwa mpaka mtu anaumwa unasema huyu kama si wa sasa ni sasa hivi, yani inafikia mpaka ule uchungu unatoka toka ule, unasema huyu wakati wowote, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini kuna mtu shekhe, baada salati al-isha amepiga mazagazaga yake, ameshiba kisawasawa, baada dhalika anakwenda analala. Asubuhi unamwamsha ende alfajiri kusali, mtu haitiki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yani kifo cha ghafla, mtu ambaye hakuumwa. Sasa huyu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika ya mama yangu nafsi yake imechukuliwa ghafla, roho yake imechukuliwa ghafla. Wa adhunnuha law takallamat tasaddaqat, na mimi namtarajia kheri mama yangu, lau angelipewa muda na Allah jalla fi ula, engetoa wasia tumtolee sadaka kwenye mali yake. Fahal laha ajrun in tasaddaqtu anha, je, atakuwa na malipo mama yangu nikiamua kumtolea sadaka mama yangu? Qala na'am, Mtume akamwambia ndiyo, malipo yapo, atapata shekhe. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1388, Muslim kaipokea kwa nambari 1004. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili tumalize hutuba yetu insha Allah. Anna min birri alwalidaini ba'da mautihima, hakika miongoni mwa wema wa kuwafanyia wazazi wawili baada ya kufa kwao, atasadduqa anhuma, ni kuwatolea sadaka wazazi wawili. Na hili jambo limekufa kabisa, hakuna hili jambo shehe. Mambo yaliyojaa ni hayo ya 40, hiyo tatu, sijui kama kuna 60. Waambiwa sasa hivi shekhe, wajua 60 imefika. Hey, sasa maana ya 60 ni nini?
Ndo utasikia ule uti wa mgongo sasa huku ndo unakatika, ya kusaidia nini? Yaani watu wana mambo ya kijingajinga kabisa, mambo ya kimila. Mmetoa wapi masala kama haya? Na watu wamekomana. Mtu ukimwambia anakasirika kama andazi lilokosa amira. Inakuwa ni mtihani shekhe, sio dini shekhe, ni uzushi mnafanya. Na uzushi unapofanya, sikiliza vizuri, ule uzushi unaofanya ule, tambua kwanza umemsingizia Mtume, pili unapata dhambi kwenye ule uzushi unaofanya. Sio kwamba wafanya ukikatazwa, shekhe hili jambo alifanya, mimi nitafanya. Yaani mtu anafanya inadi, upende usipende, mimi nitalifanya. Msikilize Mtume anasema nini? Man kadhaba alayya mutaamida falyatabawa maq'adahu minan nar, mwenye kunizulia mimi na kunisingizia mtume wake mimi ya kwamba kuna jambo nimelifanya wakati sijalifanya, kuna jambo nimelisema wakati sijalisema, kwa kukusudia tu ya kwamba mimi nafanya bana, basi ajiandae makazi yake motoni. Haya ni mimi ninayesema. Tuachane na masala ya mila ambayo hayafai masala kama haya. Nenda kwenye kitabu Sharhu Riyadhu Salihin Ibn Uthaymeen, kitabu nambari 4 ukurasa 566.